Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa ambayo inakuwa imetufikia. Lakini kama ni kwa mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kombe la Kagame hii leo linaanza kutimua vumbi ndani ya Tanzania. Viwanja ambavyo vitatumika ni uwanja wa Chamazi pamoja na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hivyo klabu ya Yanga hii leo inashuka dimbani, lakini inashuka dimbani kutokuwa na wachezaji wao na wachezaji wake muhimu zaidi. Ya maana kwamba hii leo asilimia kubwa ni vijana kutoka chini ya miaka 20, lakini pia na wachezaji baadhi kutoka kwenye timu kubwa. Na hiki ndicho kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi. Na kumbuka kwamba kocha ambaye atasimamia hii leo ni Razak Siwa, kocha wa magolikipa. Nambari 1, Ramadhani Kabwili. Kijana Ramadhani Kabwili hii leo anapewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia umahiri wake. Licha ya kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, lakini bado ubora wake umesimama pale pale. Hivyo hii leo ni jukumu lake kuonyesha kiwango bora. Lakini pia nambari 2 ni Pogo Difrey. Pogo Difrey pia tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Alipewa nafasi kipindi cha Mwenye Zaera, alikuwa yupo kwenye kikosi cha kwanza na aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu, hivyo hii leo anaaminiwa. Lakini pia beki wa pembeni kushoto ni Saidi Mashoto. Huyu ni kijana kutoka timu ya kikosi cha pili, yani kikosi cha chini ya miaka 20. Hivyo Saidi Mashoto atashikilia nambari 3. Lakini pia nambari 4 atacheza Roland Msonjo, kijana huyu ambaye pia yupo kwenye ubora wa hali ya juu zaidi. Hii leo kwa mara ya kwanza anapewa nafasi kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia wakati huo atasaidiana na Dickson Job. Tunafahamu pia Dickson Job amejenga uimara mkubwa sana, hasa pia kutokana na muunganiko wake mkubwa ambao aliutengeneza yeye baina na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hivyo atashikilia pia kwenye eneo hilo. Lakini pia kwenye eneo la viungo hii leo watacheza viungo wawili wa kabaji. Atakuwepo Mukoko Tonombe ambaye yeye kwa upande wake alikataa kuondoka kwenda nchini Kongo, akasema kwamba mimi bado sijachoka, naendelea kuitumikia klabu yangu. Hivyo Mukoko Tonombe ambapo hii leo atakuwa ni nahodha. Lakini pia Zawadi Mauya atacheza nambari 8, yani kiungo cha juu, lakini pia wakati huo akisaidiana kukaba zaidi na Mukoko Tonombe, hivyo atacheza kwenye eneo hilo. Lakini pia kiungo cha juu atacheza bwana mdogo Omar Chibada kutoka kikosi cha pili. Omar Chibada pia ni moja ya viungo ambao walicheza kwa kiwango kikubwa sana, hasa kwenye kombe la Mapinduzi, ambapo wanayanga pia wanaamini kwamba ni moja ya wachezaji ambao wako vizuri zaidi. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo kijana kutoka chini ya miaka 20 James Gubes, ambaye pia ana kiwango bora sana. Ni kijana ambaye si wa kawaida, yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Hivyo Razak Siwa kwa upande wake ameamini pia kwamba kuna kitu ambacho atampatia. Lakini pia Abdul Karim Yunus yeye pia kwa upande wake atakuwa winga wa kushoto. Bwana mdogo Abdul Karim Yunus ni moja ya wachezaji ambao wako kwenye viwango vya hali ya juu sana. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinampa nafasi ya kuendelea kuaminiwa pia na Razak Siwa kwenye mchezo wa leo. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji, yani nafasi ya mwisho, atakuwepo Wazir Junior, yani namba 9. Wazir Junior hajaweza kuonyesha kile ambacho mashabiki wa Yanga walikuwa wanatarajia. Huenda pia kwenye upande wa kombe la Kagame akaonyesha kile ambacho mashabiki wa Yanga walikuwa wanatarajia, na hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kwenda kuanza kwenye mchezo wa baadaye dhidi ya Nyasa Big Bullet. Na kumbuka kwamba mchezo huu ni majira ya saa 1 kamili. Klabu ya Nyasa Big Bullet kutoka Malawi wao pia wamekuja vizuri kweli kweli, usichukulie kawaida kutokana ni mabingwa ndani ya Malawi. Nirejee Ramadhani Kabwili nambari 1, 2 Pogo Difrey, 3 Saidi Mashoto, 4 Roland Msonjo, 5 Dickson Job, 6 Mukoko Tonombe, 7 James Gubes, 8 Zawadi Mauya, 9 Waziri Junior, nambari 10 Omar Chibada, 11 Abdul Karim Yunus. Kwa upande wako, jinsi ambavyo unakitazama kikosi cha Yanga, unadhani watatoboa hapo baadaye au ndo mambo yatakuwa ya kushiriki? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.